Ligi kuu nchini Misri inaendelea hii leo huku miamba miwili kati ya Zamalek dhidi ya National Al Ahly ambayo itakapigwa katika dimba la kimataifa la nchini Misri. Kwa hiyo leo macho yote katika dabi hii ya Misri kati ya hawa Zamalek dhidi ya National Al Ahly. Na hapa wameweza kutangaza vikosi vya timu zao zote mbili na mchezo uko uwanjani muda huu ikiwa ni dakika ya 29 ya mchezo. Kwa hiyo nikianza na kikosi cha Zamalek kwa haraka haraka, golini anasimama Baudi Gabal, namba 2 ni Mathlouthi, namba 3 ni Foto, 4 ni Ala, 5 ni Hamdi, 6 ni Eshaur, namba 7 ni Zizo, 8 ni Tom ni Hamed, 8 9 ni El Sahidi, 10 ni Obama, 11 ni Benchiki. Na mfumo wanaotumia ni 4-2-3-1 na wachezaji wa akiba wa Zamalek yuko Abdel Gani, yuko Jazer, yuko Gabe, yuko Abdel Shafi, yuko Awad, yuko Goma, yuko Onajem na anamalizia na Faith. Kocha mkuu ni Cateron. Na upande wa Al Ahly golini anasimama El Shanawi, namba 2 ni Taufik, 3 ni Maulul, 4 ni Ashraf, 5 ni Benaun, namba 6 ni Faith, 7 ni Diang, 8 ni Al Sulai, 8 9 ni Atau, 10 ni Magdai na 11 ni Sherif. Na wachezaji wa akiba yuko El Hanaf, yuko Hassan El Shahat, yuko El Latif, yuko Muhammad, yuko Luis Miquissone, yuko Hani, yuko Abdel Kadi na anamalizia na Hamdi. Na kocha mkuu wa Al Ahly ni Pitso Mosimane. Na katika msimamo wa ligi hii ya nchini Misri, Pyramid ndio anayeongoza katika ligi hii akiwa amejikusanyia alama 9 michezo mitatu, akifuatiwa na Gazelle na alama 7, huku Al Ahly na Zamalek. Kwa hiyo mmoja wapo akishinda mechi ya leo atamshusha mwenzie, yeye atapanda nafasi ya 3 au mwingine atapanda nafasi ya 4. Na hao wameweza kukutana mara 10, mara 6 Al Ahly aliweza kumshindilia Zamalek, na huku mara 2 pekee Al Ahly aliweza kumfunga Zamalek aweza kumfunga Al Ahly, na mara 2 pia wameweza kutoa sare katika mechi zao zote hizo 10 waliweza kukutana. Kwa hiyo 2GENDAH TV tutakuletea update nzima mchezo huu ambao utakapo unaendelea muda huu ikiwa ni dakika ya 32 ya mchezo huu. Kwa hiyo tutakuletea update nzima mchezo huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu kati ya Zamalek dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo ni dabi ambayo inajaza mashabiki wengi. Kwa hiyo tutakuletea update nzima, usihofu na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali. Mechi ni mapumziko. Al Ahly anaongoza kwa goli 3-0. Dakika ya 16 mchezo, Zamalek ameweza kujifunga kupitia kwa Abu Gabe. Na dakika ya 20 Al Ahly ameweza kupata penati na iliyopigwa na Ali Malul, na dakika 25 ya mchezo kabla kuelekea mapumziko, Mohamed Sherif anakandamiza msumari wa 3 kwa Al Ahly, huku Zamalek hawajaweza kupata kitu. Kwa hiyo Al Ahly tayari ameshajihakikishia ushindi au 50-50 ndani ya dakika 45 za Al Ahly, yeye ikamaliza kwa mchezo huo wa kufunga magoli 3-0. Tuangalie dakika 45 ya mchezo huu ambao utakaoendelea muda mchache kuanzia sasa. Tutakuletea update nzima ya burudani hii kuanzia dakika hii ya 45 ya mchezo huu kati ya Zamalek dhidi ya Al Ahly. Kumbuke kuwa Zamalek ndio anamkaribisha Al Ahly katika dimba la kimataifa la nchini Misri. Kwa hiyo nakushauri tu, bado Baki katika 2GENDAH TV upate update nzima ya mchezo huu wa dabi ya nchini Misri. Ahly wanaandika goli la 5 huku bao ukiwa unasomeka 5-1. Goli moja la Zamalek wameweza kufunga kwa Mustafa Fath, na huku dakika 53 ya mchezo goli la 4 limeingia kwa Aliou Dieng, aliweza kuzamisha mpira nyavuni. Dakika 65 ya mchezo Al Ahly wameweza kupata penati aliyopigwa na Ali Malol. Kwa hiyo ubao unasomeka Al Ahly goli 5 huku Zamalek amepata goli 1. Update nzima tutakuletea hapa hapa 2GENDAH TV.